Mungu alipokuwa mbinguni alishuka akazaliwa kama mwanadamu, Mungu Mwana akaishi kwetu Yesu Kristo externally, tukaishi naye. Kuna wakati alichoka akalala, tukatembea naye, tukaona anaponya wagonjwa, tukaona akina Lazaro anawafufua. Lakini alivyopaa kwenda mbinguni akasema sitawaacha yatima. Kwa hiyo akashuka tena Mungu katika Utatu Mtakatifu kama Roho Mtakatifu, sasa anakaa ndani yetu. Steji tatu: Mungu kama Baba, Mungu kama Mwana akakaa nasi, yeye kama Roho yuko ndani yetu, na tunatakiwa tumwombe Mungu ili huyu Roho Mtakatifu awe juu yako na awe ndani yako. Wakati Yesu anapaa anasema nitamwomba Baba, hamtabaki yatima. Maana wanafunzi wa Yesu walinywea, yule tuliyekuwa tunajidaia, yule alikuwa anatusaidia, mbona anaondoka tena anaenda, tutaishije? Lakini akatoa assurance, anasema nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine akae nanyi hata milele yote, hata ukamilifu wa dahari. Utakuwa mtu kamilifu utakapoelewa vizuri Roho Mtakatifu na utendaji wake wa kazi. Ndio itakao kushepu kuelewa vizuri na ukaenenda na ukajua mafundisho ya uongo yanayoendelea katika dunia ya sasa iliyochanganyikiwa. Unamhitaji Roho Mtakatifu awe ndani yako aweze kuleta ufafanuzi na kupambanua mambo mengi na kukupa ufahamu wa kutosha.